Na waljamaliha, na uzuri, wengine wanaangalia uzuri wa mwanamke. Walidiniha, na pia dini, wengine huangalia dini. Sawa eh? Hii hadithi imekuja katika hali mbili, imekuja katika hali ya jumlatul inshaiya wal khabariya. Hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatoa sifa za watu jinsi gani wanavyochagua wake. Hii ni khabari. Alafu akaweka insha, amri ndani yake, akasema fadhfar bidhati dini, chagua yule aliyekuwa mwenye dini, tarbati yadaka, utabarikiwa. Sio tukiambiwa utabarikiwa tunajua utapata mipesa tele, au sio? Kubarikiwa si lazima kupata mipesa. Kubarikiwa kuna mambo mengi sana, ndio inaitwa baraka. Sawa eh? Walmar'atu dhati din, na mwanamke mwenye dini, laha ta'thirun kabira, ana athari kubwa jida tena sana, fi salahi al-usra, katika kutengeneza familia, wa tarbiyat, na kuwalea watoto, abnaiha, watoto wake, ala maaniyi lislam, katika jambo la kuwafundisha Uislamu, wa husni al-akhlaq, na tabia zilizokuwa bora. Sawa eh? Kwa hiyo hivi ili apatikane mwanamke bora, ipatikane jamii bora, ipatikane familia bora. Ili ipatikane familia bora, waanzilishi wa familia wawe bora, ndio itakuwa bora. Tunaelewana? Sasa mwanamke akiwa hasali, huyo atakuwa bora? Atawaleaje watoto wake? Sawa. Kwa hiyo ikiwa imekuja kutokezea labda pengine ndio ulishapa ukapata kumuoa, mwisho wa siku ndio unakuja kujua kwamba kumbe haswali. Yuko kijana mmoja ananihadithia, anaambia mimi nilikuwa nampa testi mke wangu kutaka kujua kwamba anaswali au haswali. Anaambia nilimnunulia mswala, alafu mle kwenye mswala na natia pesa, kisha naukunja ule mswala na uweka, nakaa wiki au wiki mbili, naambia kiwango hebu leta ule mswala. Akienda akiunyanyua hivi akiukuta mna pesa, mna pesa kwenye mswala, sema haswali. Maana kama ingekuwa anaswali hii pesa angefanya nini? Angeiona zamani, ndo aiona leo. Kwa hiyo huyu haswali. Kwa hiyo utakuwa na kazi sasa ya kupambana naye mpaka afanye nini? Aswali. Ikishindikana huyo akufai, kwa sababu atakuwa hana uwezo wa kutengeneza familia bora. Kwa bahati mbaya zaidi, hii familia ndiyo inakwenda kukusumbua akhera pale itakapokuwa haikuwa bora. Nafahamiana? Kila mmoja anahitaji akienda kwa Allah awe huku nyuma hana mtu wa kumsumbua, asije kushikwa huku nyuma, ulinifanya kadha, ulinikosea kadha, ulinidhulumu kadha. Kila mmoja anafanya hivi. Sasa familia ushaidhulumu, haikuelekea, kwa sababu uliishi na mwanamke aliyekuwa sie. Ikiwa yeye haswali watoto wake, ukiwagomba kwa swala atakuja juu. Kwa kuwa kashakuja juu, mama, usije kosa usingizi. Ni wala bibi, kimya. Mwisho wa siku hata wewe mwenyewe inawezekana usiswali. Mimi kuna kakaangu mmoja alikuwa ananipa kesi. Yeye mwenyewe nilikuwa namjua kuwa swala shida shida. Ananipa kesi, mke wangu hataki kuswali. Haya. Basi namfuata yule mwanaume, niambia, vipi yeye jamaa mwenyewe anaswali? Anaswali chochote. Basi na kasi nyingine akiniambia tena hataki kuswali shemeji yako. Naambia basi usipate shida. Wewe siku hizi usiende msikitini. Swali humu ndani. Tia udhu, ukishakutia udhu halafu mwambie naye atie udhu, mkae mswali pamoja. Basi yule mwanamke anaanguka kwa kucheka kwa sababu anajua mume mwenyewe aswali. Kwa hiyo lile atakuwa haliwezi. Sasa wewe kama uswali huwezi kusimamisha mke bora. Kama imekushinda kusimamisha mke bora, na familia bora itakushinda. Kama imeshindikana familia yako kuwa bora, na ile na ile na ile, ndio jamii inafanyaje?
Ina jamii inavurugika. Tunaelewana eh? Walidhalika, na kwa sababu hiyo, wajaha a'daul islam, wameelekeza maadui wa Kiislamu gharatihim, chuki zao, ala almar'ati, kumwelekezea mwanamke almuslima wa Kiislamu, listisali ma fi nafsiha, kwa ajili ya kukata yale yaliyo ndani ya nafsi yake, min maani alkhairi wa dini, katika maana ya kujua khairi na dini. Maadui wa Uislamu Mayahudi wameelekeza chuki zao na vita yao kwa mwanamke, ili mwanamke akose kujua ile maana hasa ya dini. Wamemwelekezea yeye. Wanajua ikishakuwa wanawake wa Kiislamu hawajui maana hasa ya Uislamu, hawajui maana hasa ya ndoa, basi itakuwa tumefanikiwa. Twaonaje? Wamefanikiwa hawajafanikiwa? Wanawake wa Kiislamu hawajui maana ya Uislamu, ni wachache mno. Na hao wachache na wao wanaojua, basi ukiambiwa mambo yao na vituko vyao utacheka. Unaweza ukasema ni huyu ukhty, maana hakuna mtu aliyokuwa hakosei, lakini kuna mambo mengine anapoyafanya mtu utashangaa. Ikiwa ni ukhty halafu mumewe kaongeza mke wa pili au watatu, yeye adai talaka, hapa tunasemaje? Kibinadamu kakosea au ni jambo la kushangaza? Tena vita na kukimbia, anakimbia. Maana labda tungesikia kwamba kaanguka kazimia, au sio? Unajua ubinadamu. Kawa mkali ndani kidogo, hakuna maelewano, bado ubinadamu. Tunaelewana sijui eh? Kwa sababu ile jambo linauma jamani. Ni sheria ambayo inafanya nini? Inauma. Irudishe upande wa pili hebu. Hata tujalie ungekuwa wewe unapewa mahari wewe, kisha yeye akaenda kuolewa na mwanamume mwingine, akampa mwanamume mwingine mahari akamuoa tena, unaonaje? Magumu. Kwa hiyo inabidi anapokuwa mkali tuchukulie kwamba ndiyo ubinadamu na ndiyo kawaida, wewe mpole. Lakini mpaka anafika sasa na kudai talaka na kutishia amani, kuchana kanzu, kutia maji nguo, kurowesha kitanda, mwisho wa siku anakimbia. Hii sasa si ubinadamu tena, hii ni vita. Wanafanya hivyo kwa sababu nini? Ya ile dini katika maisha yao, ile dini ndani ya nyoyo zao imekatwa na Mayahudi. Lakini pia wamekata ule mshipa wa ndoa yenyewe. Wanawake walio wengi hawajui maana ya ndoa, imevurugwa mpaka kuonekanwa kwamba ndoa ni mkataba tu wa kawaida, kama mkataba wa kibiashara tu hivi fulani, sio kwamba labda ni jambo ambalo lina athari fulani. Ni kama mkataba tu wa kibiashara, mmekubaliana tufanye biashara, ikishindikana tunagawana faida, kazi imekwisha. Wamewafundisha hivyo. Kwa hiyo unaoa mke, siku ya kugombana kidogo anakudai talaka, na kwamba twende mahakamani tukagawe vitu vyetu tulivyochuma. Kwa hiyo hapa manake ni kwamba huyu mwanamke atachuma kwa wanaume chungu mzima. Miaka miwili kakaa pale kachuma, akaa na pale mwaka mmoja na chuma, si kila anapokaa na chuma, kwa sababu kashaambiwa ni haki yako. Kwa hiyo anachukulia ni mkataba mdogo sana, jambo ambalo katika sheria halipo. Haya, kama twalipitisha hilo, basi tusibague mali, sawa? Kwamba tugawe nyumba tu na gari na pesa. Tugawe mali zote tulizochuma. Kama kwenye ndoa yetu tumepata watoto wanne, wako wawili na wangu, tunagawa. Si tunagawa mali? Hatukuchuma mali, tuna watoto tumechuma nao mali hawa. Kwa hiyo chukua wako wanne, na mie wangu wanne. Kama ambavyo hatujuani kwa mali zako baada ya kugawa, pia tusijuane kwa watoto wako baada ya kugawa. Lawezekana hili? Wanaliweza wao? Basi mwanamke hana mali kwa mumewe. Sio mwanamke hana mali kwa mumewe, na kama imetokezea yeye ndo ana mali, hiyo mali pia ya mumewe. Hii ndio sheria. Amkabidhi mumewe. Ikiwa twamfata Mama Khadija na sisi tutakuwa wafanya biashara, kwa Mama Khadija alimkuwa mfanya biashara, Mama Khadija alimkabidhi mumewe, na wewe kaa ndani mkabidhi mumeo. Haitakiwi tena, haitakiwi. Ile nakuwa nalizungumza sana na leo nalizungumza tena. Haitakiwi hata mwanamke kufanya dawa kwenye hadhara ambazo zina wanaume, labda kwenye TV, labda kwenye redio. Hivi vitu havitakiwi. Hatakiwi mwanamke abaki nyumbani. Kama ni dai akafanye dawa kwa wanawake wenziwe. Zipo madarisi chungu mzima za wanawake, apite akafanye dawa taratibu. Sauti yake mwanamke ni uchi kama uchi mwingine, anakwenda kuitangaza kwenye redio, majana dume wote wanamsikiliza yeye. Asema Rasulullah, kama mwanamke atajitia perfume kisha akatoka nje akatembea, kila mwanamme atakayenusa perfume ile, huyu mwanamke amezini naye. Perfume sauti je, wataisikia wanaume wangapi? Na katika kitu ambacho kinaumiza sana kwa mwanamme, sauti imo uchi. Sauti ya mwanamke, sauti ya mwanamke ni hatari sana kwa mwanamme. Kuna watu humu wale kolikoli wale, kuna watu kolikoli Anabuni namba, akipokea mwanamme anakata, akipokea mwanamke anaanzia hapo, nakosea namba. Wapo wao. Basi kuna shehe wangu mmoja anambia alihadithiwa na kijana mmoja, rafiki yake alipiga simu akampigia, ikapokewa na mwanamke. Asema ile sauti kuipokea tu nilirusha 20,000. Sauti hata hajazungumza naye, ile sauti ilivyotoka kuipokea tu ile mwanamke akaita halo, alikata simu ule mwanamme akatuma 20,000 kwanza kwa sauti. Tasi alipokuja kukutana naye akamkimbia. Sasa kama kupokea tu alituma 20,000, baadaye alituma ngapi? Kwa sauti. Kwani wanawake wa sasa hivi wana ipi elimu ambayo wanaume hawana? Maana hutoa sababu akasema mbona Mama Aisha alikuwa akisomesha masahaba? Mama Aisha alikuwa anasomesha masahaba, na sio kusomesha bali ni kuulizwa maswali akajibu, tena kwenye hijabu. Halafu ni kwa sababu yeye alikuwa na nusu ya elimu ya Mtume ambayo masahaba wengine walikuwa hawana. Sasa wao wana elimu gani ambayo wanaume wa sasa hawana? Mpaka hiyo kuna dharura hiyo? Hakuna hiyo dharura, hakuna hiyo dharura. Kama una mkeo ni ukhty, enda kwenye redio, shekhe acha. Watu wengine wanasema hao mashekhe walioruhusu kwenye redio kubwa kubwa hawana elimu. Wanazo elimu. Mie niliyekuwa sina elimu wangu sitaki, tabakia nyumbani. Kama ni mfanya dawa, ataita wanawake ndani, atawafanyia dawa ndani. Kama ataka kusafiri, nitamsafirisha mie aende kwenye darasa za wanawake akafanye dawa kwenye darasa ya wanawake. Sio leo aibu moja kwa moja mwanamke ana kibomba kwenye misiba huko mazikoni, mambo ya ajabu kabisa. Ana kibomba afanya dawa kwenye misiba Ukhty, na kibomba anacho, wanaume wanamsikiliza yeye na wengine wanasoma khitma. Sisemi khitma ni haramu, pale wanalelema watoto wa kike, wanalelema wanalelema wanalelema, na vilio. Sasa pale tena kutakuwa na msiba, kutakuwa na furaha. Ndio maana misiba yetu ya leo sawa sawa na sikukuu, ile mtunguo yake ile nzuri ile ndio anayoivaa kaukaba vizuri, akaenda wapi? Msibani, kwa sababu wanajua hakuna shida, tuna mchanganyiko tu, tunakutana tu basi na wanawake basi. Kwa hiyo mwanamke ana kibomba chake, anapiga dawa na kusoma hitma na kusoma Qur'ani na kulelema, mwisho anapiga mchango, anaondoka na pesa, anasema yeye ana mayatima. Pale kama ni mchango alitakiwa apigiwe huyu mfiwa, sio yeye. Yule mfiwa yeye ndiye atolewe sadaka, apewe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, isnau li ali Jaafari taama, watengenezeni watu wa Jaafari taam, chakula muwape wale. Sasa leo inawezekana ikashindikana kupika chakula tukawapelekea, tutawapa pesa wapike wenyewe. Sio wewe unakwenda pale unafanya dawa, halafu pale pale unapiga tashkili pale pale 19. Hii tena mtoto wa kike, na inawezekana mume wake ni shekhe, kakaa na gari hapo anamsubiri, akimaliza shama safari. Ati ana kituo cha nini? Cha mayatima. Kama una kituo cha mayatima, fanyeni utaratibu wa kuwaita watu waje wakukagueni, wakusaidieni, sio msibani. Pale ni mahali pa kukaa kimya. Hao wanawake ndo zaidi wakae kimya. Mayahudi wameelekeza hii nguvu hapa na wamefanikiwa, wamevuruga vuruga. Bomu moja tu la batistiki, sijui ndio halistiki, sijui hata sijui nini liko bomu linaitwa kochostiki, sijui limepigwa hapa moja tu. Kwa hiyo wanawake wameshindwa kujua nini ndoa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, laiti ingelikuwa inafaa mtu au kiumbe kumsujudia kiumbe mwenziwe, ningemwambia mwanamke amsujudie mumewe. Hebu angalia huo mkataba, chukua hilo jambo nenda kalipimie. Hebu angalia huo mkataba. Hakuna kiumbe aliyeruhusiwa kumsujudia kiumbe mwingine yoyote, hata kwa Mtume Muhammadi, hata kwa Jibril, hata kwa Mikail, hata malaika wengine. Anofaa kusujudiwa ni nani? Allah peke yake. Tunaelewana? Peke yake. Maana kusujudu ndiyo idhilali ya mwisho kwa Allah jalla jalalu, kugusisha paji lako la uso kwenye ardhi na pua yako ndio idhilali ya mwisho. Jambo hili haliruhusiwi kufanyika kwa mtu yote yule, sio kama sisi leo na tushatia mazulia mapya wabonyea sasa ukisujudu, sijaharamisha maana wenyewe mtafuta sababu tu. Basi wasujudu hapo, uona bora msinyanyuke, watulia tu raha kabisa, au sio? Ehe. Wenzetu walisujudu kwenye tope, kwenye mchanga. Tena angalia maajabu, masahaba wanamwambia Rasulullah, twaumia tukisujudu hapa, michanga inaumiza, tutaka tupanguse angalau kidogo. Sema hapana kupangusa, usipanguse. Kila ukiona unaumia wewe, mchanga umekuganda hapa, rehema za Allah zimekuelekea wewe. Kama unaona hakuna jinsi, basi upanguse kidogo tu mara moja, usije ukazidisha mara mbili. Kwa maana ukisujudu unatakiwa uso uguse nini? Sijaharamisha wala sisemi bid'a mie. Hata kama liko zuri zaidi kuliko hii, lete tu mara. Hili Hili lisilikasababisha mkafikiria kwamba ndo msikiti hatujengi tena eh? Nasema ah, sio nzuri. Ah, hapa tuntengeneza juisi tuliyoitia na si mnaona juu kuliko iko eh? Kwa hiyo lisikudanganyeni hili. Nini yetu iko pale pale, nia yetu. Na mwezi huu tuna tarehe ngapi leo? 10 eh? Mwezi huu tunarudia lile zoezi lile. Si mnanielewa? Mnalijua zoezi letu? Mwisho wa mwezi. Tutachelewa elfu elfu bwana. Mwisho wa mwezi tunarudia tena zoezi letu mara hii. Na msimamo wangu pale pale, hamjatoa pesa siji. Sawa? Mtakuja na mnioni tu. Mimi sitani kwenye hili. Na nielewa si? Tarehe 30 tuweke ahadi kabisa. Mimi naanza kuweka. Sawa? Nilitoa msingi sema. Sijatoa? Nilitoa. Mkasema mbona hukutoa? Nilitoa. Sawa eh? Na naweka tena na ahadi na mimi. Kwa sababu kusema sio sababu ya kukuzuia wewe usifanye nini? Si sababu. Na nikupeni siri. Ukiweka ile ahadi tu, Allah yeye anatimiza kabisa. Wewe umeweka ahadi, yeye anatimiza kabisa. Utapata. Sawa? Nani anaweka ahadi 50,000? Hamna. Mie peke yangu. Haya. 40,000 nani? Wewe ukijikuna kuna mimi najua unanyanyua mkono. 20,000 yule pale, mashaallah. 20,000 moja ile pale. Na yangu 50, 70. Ile pale nyingine 90. 20 nyingine iko ile kule. Tena ninavyowapenda basi. Nawapenda kwa ajili ya Allah. Ninavyowapenda basi. Mimi sijaandika jina la mtu, wala Mohamed Rashid hajaandika majina ya mtu, sawa eh? Wala Omar Suleimani hajaandika majina ya mtu, wala hatujachukua nambari ya simu. Watu wanaeka ahadi kisha mtu anakuja kukwambia nimekuja kutimiza ile ahadi yangu. Wewe unafikiri huyu mtu huyu unamchukuliaje? 20 zile kule. 20 nyingine iko wapi? Kabasi. Haya, 15 peke yake. Maana 15 yule mwingine 15. Mashaallah, 30. 15 nyingine iko wapi? Mwisho wa mwezi jamani. Wallahi Allah atakwenda kukupa. Yaani kuwa na yakini, hakuna kubahatisha. Unaelewana? 15 nyingine iko. Nyie vijana nyie hamtoi sadaka nyie. Mna beti, mnacheza kamari. Nilikuwa nimesahau. Mmebadilisha jina ati beti. Beti ndo nini? Mnacheza kamari na mnavaa mafulana ya kutangaza kamari. Humu hamna, humu mtakuvua, humu na kuvua. Iko wapi? Hamna. Mashaallah, ile pale imekuja. Lete basi. Huyu kashatekeleza kabisa. Mwisho wa mwezi ukifika unarudia eh? Allah akikupa zaidi. Sasa wewe unafikiria. Mwingine nani 15? Ile kule nyingine 15. Wewe ulikuwa weke 50 hukuwepo. Lakini hapo hapo Allah atakupa zaidi. 15 nyingine ile kule. Haya 10 sasa. Wale vimaskini maskini 10. Mashaallah. Huyu kaweka ahadi alafu kaija kuitekeleza bila kuambia. 10 nyingine ile kule na nyingine 30 hizo. Ile pale nyingine 40. 10 nyingine iko wapi? Ile pale. Mwe mnatoa sadaka nyinyi vijana mnamkera sana Allah. Na 10 nyingine ile pale. Ujana mwenda wazimu. Sasa wenda wazimu wako wewe fanya huku. Sawa? Usifanye kule ucheki bobu sijui handsome huku msikitini. Au wengine waache wapumbazike huku nje. 5,000. Watu wote wanaweka 5,000. Wewe unaweka 5,000. Nakuja kukamata wewe nitakutia kabari. Kwanza sija kuona ukitoa sadaka hata siku. Umetoa? Nafikiri tukitoa hizo ahadi zetu hizo tutapata karibu 300,000. Allah tuwafikishe. Kwa hiyo mazulia haya just tunajiburudisha burudisha kidogo.
Lakini nia yetu ipo pale pale ya kujenga msikiti. Tunazungumzia sijida, ndio tumefika kote huko eh? Sasa ikiwa amezuiwa mwanamke asimsujudie mumewe, ina maana ya kwamba mwanamke huyu sasa atatakiwa afanye juhudi mpaka juhudi hiyo ilingane na sijida. Ni ipi hiyo? Si mnanielewa? Mpaka hiyo juhudi ilingane na nini? Sijida. Akasema Rasulullah, ikiwa mwanamke atamuona mumewe analo donda labda kwenye mguu, kwenye mkono, donda lile linachiriza damu au usaha, kisha mwanamke yule akenda akaweka ulimi akaramba, kitu ambacho ni mustahil, hakiwezekani, si ndio? Angalia huo mfano unapigwa, akaramba, asirambe akatema, akaramba akameza, bado haki hasa ya mume haijatimia kwa mwanamke. Ni mtu mkubwa mwanamme kwa mke wake. Mayahudi wamekuja kuvunja huu mfumo, wameuvunja huu mfumo. Wake zetu hawajui haki za waume zao, hawajui. Ndio maana ni vita tu huko mitaani. Ndio maana nikasema kwamba shekhe hapa amegusa, yeye mwenyewe kasema kwamba hii si darasa yetu, bali ni tunaonyesha, sawa. Ila kuna vitabu ambavyo vimeweka kabisa mfumo kabisa, kama ni elimu vinahitaji kusomwa, watu waweze kujua. Tunaelewana sisi? Muda hautoshi kuzungumzia yote ambayo yanamhusu mwanamke dhidi ya mumewe, mpaka uingie kwenye hivyo vitabu vitakwenda kukuonyesha. Kuna mtu hajaelewa anaweza kauliza inshallah. Tuache hapo. Tutakuja kuondokea hapo sasa. Fa idha hasala al-ittifaq afragha fi aqdi nikahi shar'i, sawa eh? Ikipatikana sasa makubaliano, tunaingia kwenye ndoa ya kisheria kwa ajili ya kuingia kwenye mipango. Naam.